Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, Zari the Boss Lady naona anazidi kutuonesha kwamba kile kitu ambacho Juma Lokole aliweza kukizungumza na niliona pia juzi Aristote pamoja na Juma Lokole pia walikuwa wanazungumza kwamba Aristote anasema aisee, Zari bwana ana mkono kama paja lako bwana.
Yep. Yeah. Yaani watu hao wanafiki watu hawa.
Zari ana mkono kama paja lako bwana, Aristote anamwambia Juma Lokole. Unaona sasa Zari the Boss Lady watu wengi walimuona kwamba ni mnene, au sio?
Yeah, of course. Kipindi amekuja Bongo.
Lakini akasema kwamba ya kipindi amekuja Bongo, lakini baada ya kurudi huku hivi akatuonesha kwamba tayari ameshaanza kutumia ile diet ya kupunguza mwili.
Diet yake ya kupunguza mwili.
Kwa hiyo maana yake sasa hivi si tena Zari the Boss Lady kama ambavyo Juma Lokole alisema kwamba anataka kufanana na Asha Boko, au sio?
Okay, yeah.
Sasa hivi Zari anazidi kutuonesha kwamba siku baada ya siku anazidi kupungua.
Anakuwa mdogo.
Anazidi kuwa sio mdogo.
Yaani kiumbo.
Anazidi kuwa mwembamba, sio mdogo.
Si, yani si mdogo maana yake ni kanakuwa kadogo, anakuwa katoto yani.
Sasa anakuwa mwembamba.
Anakuwa mwembamba, mwili unapungua.
Mwili unapungua.
Kutoka alipokuwa.
So sasa hivi bwana anachukua au ndo hizi Juma Lokole ambazo
Zile watu hawaziamini. Yaani hizi ni zile zile ambazo za South ambazo hawaziamini watu. Lakini unajikuta kweli kashapungua. Huenda kashapungua kabisa, lakini bado watu watakuwa wanaamini kwamba hizo tunazoziona sio kweli. Yaani hizo tunazoziona za Zari ni Zari yule yule, yani ambaye atakija Bongo atakuwa anaonekana mnene. Lakini mimi naona kama kapungua, alafu uowo inazidi kuwa kubwa. Katumbo kanakata, alafu uowo inajikubali. Na yeye unaona kidogo anaonyesha huku nyuma kidogo.
Si ndio?
Sio haba, yuko vizuri sana.
Si ndio? Unaona kama hapo hivi tumbo linaonekana alipo mpaka flat.
Tumbo limepungua. Tumbo limepungua ya. Sasa ndio itezo watu sasa ndio hawaamini sasa yani. Kwamba ni kweli?
Au amebinya kwenda ndani.
Au ni editing zile za kina nani Esma walivyomshambulia juzi.
Au amebinya hivi kwenda ndani.
Kuna amna ila atakuwa hajalibinya akaliacha. Sio cheka na unajua ukilibinya huwezi kuwa unazunguka zunguka hivyo. Anavyofanya hivyo.
Na anakaribia saa kuwa kama kawi meti. Swa anazidi kukonda.
Kwamba anazidi kuwa kembamba sana. Lakini hiyo ana shape la kutosha.
Shape lakini tumbo yani so huku mbele, angalia mbele.
Yes. Katumbo kamepungua lakini shape lipo. Unajua kuna kupungua umu na kuwa mwembamba basi yani anachokitafuta yeye ni namba 8. Yaani umbo namba 8. Si umeshanipata namba 8. Maana yake namba 8 huku katikati humu tumbo unakuwa mwembamba.
Kwa yale kwa zile diet zake zile inaonekana zenyewe kazi yake ni kupunguza tumbo tu.
Tumbo tu yani maana yake sio vitu vingine.
Sehemu zingine inaacha kama hiyo.
Unabaki kama vile ulivyo yani. Kila cheki mtoto totolito.
Aje sasa Tanzania.
Arudi tena watu wamwangalie kama ni kweli kapungua. Anahisi kuja tena Zari anaweza akasubiri kwanza muda uende, akishapungua zaidi ndo aje. Au ndo ile msemo wa watu kwamba sasa hivi ameshakata tamaa ya kuja Bongo, labda atatuma watoto waje wenyewe.
Yes, naona tena matashtiti mengi.
Ya, unajua watu wanaongea akija tena umejirudisha tena vitu kama vile, yani unajua zinakera.
Ulisema unatumia sijui nini sasa
Ona sasa.
Mbona umemzidi mpaka Asha Boko sasa hivi sasa?
Sasa hivi umekuwa mnene zaidi sasa, utatuambia nini sasa? Lakini mambo ya lockdown bado kule sasa hivi unajua ndio amepamba moto sasa hivi tena anarudi kwa kasi. Nilikuwa nasikia leo. Kwa sasa hivi usishangae tena akakaa ndani.
Nilikuwa nasikia leo taarifa habari. Au yako unafuatilia sana taarifa habari?
Kwamba ya, si unajua kujua kinachoendelea. Kwamba unajua kile kirusi kile tunasema ni kipya kutoka South Africa, kile kilikuwa ni cha China, hiki ni cha South Africa. Sasa ndo hata hiki nakwambia kimegunduliwa South Africa kwa mara ya kwanza.
Hiki kipya?
Kwa hiyo kimeshasambaa karibu nchi 30 sasa hivi. Kwa hiyo maana yake kipo speed sana, afu naomba ni cha moto sana. Kwa watu watakaa wanaweza kaanza tena kukaa lockdown muda sio mrefu wakawa ndani tena. Sasa dunia tuendelee tu kuombeana. Maana mambo ni hatari.
Si, naona dunia sasa na mambo mengi.
Ni hatari sasa. Nimeona pia hata waziri wa afya wa Bongo.
Sasa hivi kama ni kijana ukizeeka unamshukuru Mungu.
Mshukuru Mungu sana. Kwa hiyo na
Kijana na hizi changamoto zote mpaka ukazeeka nte.
hatari sana. Ufika hata miaka sasa hivi miaka 50, 60 hapo na ai sema asante Mungu. Sababu sasa hivi naona watu wa afya sasa hivi wanaanza, waziri wa afya amesema tuendelee kujifukiza.
Mambo mengi sana.
Kwa hiyo amesisitiza sana tuendelee Kujifukiza, tutumie
Na jana nilikuwa naona pia zilikuwa zinagunduliwa hizi dawa za kienyeji hizi.
za kienyeji wametangaza.
Matangawizi, kitunguu swaumu, kitunguu maji.
Yeah. Na amesema na leo tena zitatangazwa zingine ambazo ili tuendelee kutumia.
Na leo tena zitatangazwa tena zingine.
Kwa hiyo manake ukiona hivyo ujue changamoto.
Tatu sana.
Kwa hiyo kina Zari akija amenenepa tena msishangae, ni kwa sababu ya ndani ndani afu unakula tu nini.
Lockdown, lockdown, lockdown. Sisi tunajua haya mambo
Kwa sababu anakuwepo ndani halafu anakula mwanzo mwisho.
mwanzo mwisho.
Yani huwezi kutembea, unajua kutembea kidogo unapunguza mafuta nini.
Lakini Zari aga atembei nadhani kwa miguu.
Si hata kuzungazunga tu hivi, yani hata kufanya tu kazi. Yani hata kama ukitembea ukaenda ofisini, ukarudi kwa gari alafu mle tu mizunguzungo mle ofisini nini kazi mawazo, yani ule hata tu kuanza kuwaza tu na kazi, yani leo na kazi hizi na hizi na hizi, yani kidogo mwili wako na unajikuta unajijenga fulani hivi, hata kama ufanye mazoezi lakini mwili unapungua.
Kwa gari. Unachoka eti? Kweli.
Kwa mtoto yenyewe bado ni bado wa moto na unaota
Sema watu walimkatalia, oh, we lockdown eti uende kuswim, uende kufanya fanyaje wakati swimming pool ipo nyumbani bwana.
ipo nyumbani hapo naye alikuwa hapo naye kidogo alijisahau kwamba watu huwezi kwenda hata kuogelea, uende kufanyeje, upo tu ndani masaa yote.
Msimfuatilie, msimbane sana bwana Zari. Wasimbane sana.
Lakini akamwambia lakini Zari pale kwako lakini Zari kwanza pale kwako kuna uwanja wa basket, pale pale kwako kuna swimming, kwa unaweza kuchukua tu kwa unazunguka unacheza cheza hata basket pale unarusha nini unadunda.
Alafu kale ka Noel kale. Kwa maana yake ule uneno ule ulikuwa wa kwake yani, bila kisingizio.
Yani kwa ni wa kwake yani, naye alijisikia vibaya. Unajua kuna watu hawapendi kuambiwa ukweli.
Ha?
Kwa hiyo kuambiwa tu kwamba umenenepa akajisikia see. Kwa sababu hata mama, kuna watu wanasema nimenenepa, alafu na mama Dangote pia asema umenenepa.
Umenenepa.
Kwa hiyo na mama Dangote alikuwa anaambiwa kwamba kuna watu wanasema eti nimenenepa. Kwa hiyo na kwenye kile kichambo alikuwemo, sio sisi pekee yetu, kwa sababu sisi kwanza aliyomwambia ni mama Dangote.
Ah, maana yake hata mama Dangote yumo.
Mengine alikuwa anaona mtandaoni, je kama imeandikwa na marobot sio watu. Aliyemwambia ni mama Dangote, umenenepa. Siku zote za mama, si unajua lockdown yani hakuna kutoka, hamna kufanyeje, yani mama ilikuwa ni hatari sana.
Kwa Juma Lokole akasema Diamond akaluza appetite kabisa.
Alipomuona kanenepa sana, kaongezeka, amekuwa mzito, habebeki, yani ukimbeba unavunjika mgongo.
Sasa.
Anasema hapa mtoto ngoja tu abaki tu kama mzazi mwenzangu na mlezi wa wanangu.
Lakini sasa hivi Diamond anaweza karudia naye, sasa unaona amepungua.
Diamond sasa unajua anakuambia yuko single, alafu anatafuta mwanamke mwingine ambaye kumbe sisi tulikuwa tushakula kipunga zamani sana cha Mondi kama isingekuwepo yeye Mzuchu.
Ana mwanamke mwingine ambaye kaka yule mwanamke ya asingekuwa yeye Mzuchu yule. Sasa hivi tungekuwa tumeshachapa kipunga long time.
Kwa hiyo tungekuwa tunasherehekea kwamba tuna shemeji mpya.
Kwa sababu vazi la harusi tayari kwa limeshashonwa.
Kila kitu manake ilikuwa kununuliwa.
Dola 7,000. Milioni takriban 15.
Ilikuwa imeshanunuliwa limewekwa ndani. Kwa hiyo itapelekwa wapi sasa lile au liliuzwa?
Tayari sana. Atavaa mwingine.
Lishauzwa lile.
Atavaa mwingine.
Sio kwamba alipewa mwanamke.
Atavaa mwingine labda.
Mwanamke ndo alienda kuchagua. Umeona?
Okay.
Akalipia sababu yeye ndo anavaa. Siwezi kwenda kununua Diamond afu akakaa nalo. Mwanamke alichagua likawekwa ndani. Kwa hiyo mwanamke siku atakaye muoa atalivaa hilo hilo. Nikipata mchongo mimi nikampata mwanamke anavaa hilo hilo shela la Mondi gauni.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.